Semina hii ina washiriki mbalimbali wakiwemo wasafirishaji wa bidhaa kwenda nje ya nchi, lakini pia na wadau wengine kama mawakala wa forodha. Ninatambua kwamba mna majukumu mengi ya kulijenga taifa letu, hivyo kukubali mwaliko wetu ni ishara kuwa mmelipa uzito wa suala hili la usafirishaji wa bidhaa za mazao ya kilimo na chakula kwenda nje ya nchi kibiashara. Mabibi na mabwana, mniruhusu nichukue fursa hii kuwaeleza kwa kifupi juu ya Shirika la Viwango Tanzania. TBS ni shirika la umma lililo chini ya Wizara ya Viwanda, chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Shirika liliundwa chini ya sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 1975. Lakini taratibu za uendeshaji wa TBS zilifanyiwa marekebisho chini ya sheria ya Bunge namba 2 ya mwaka 2009, na lengo ilikuwa ni kuipa TBS nguvu zaidi ya kudhibiti ubora wa bidhaa zinazozalishwa ndani na nje ya Tanzania. Mabibi na mabwana, TBS ina majukumu makuu manne ambayo ni kuweka na kusimamia viwango vyote vya kitaifa. Pili ni kutoa mafunzo na ushauri viwandani juu ya uzalishaji wa bidhaa bora. Tatu ni kupima na kuhakiki vipimo vinavyotumika viwandani. Na nne ni kuelimisha umma juu ya masuala yote yanayohusu uwekaji na usimamiaji wa viwango pamoja na udhibiti ubora wa bidhaa. Kwenye semina hii sana sana tumelenga sekta hii ya kusafirisha bidhaa kwenda nje ya nchi kibiashara. Kama wote tunavyotambua, wateja wetu nje ya nchi wanakuwa wana matakwa mbalimbali yanayohusu ubora wa bidhaa ambazo wangependa aidha wanunue kutoka kwetu au kupokea kutoka kwetu. Na TBS kupitia warsha hii tungependa kutangaza huduma hiyo, tunaweza tukaitoa huduma ya kuthibitisha ubora wa bidhaa zinazoenda nje ya nchi. Tuna uwezo huo, tuna maabara ambazo zina ithibati ya ubora wa kimataifa, kwa hiyo vipimo vyetu vinaaminika kimataifa. Kwa hiyo tuna hiyo huduma ya kuweza kukupimia bidhaa yako unaposafirisha kwenda nje ya nchi na ikakubalika. Kwa najua kuna wengine wanaweza kuwa wanapata changamoto kwamba wateja wao wanawadai vyeti, certificate za ubora, wakawa wanajiuliza hii huduma tunaweza tukaipata wapi? Kwa hiyo tunapenda tuwatangazie kupitia semina hii kwamba hii huduma inatolewa na TBS. Kwa hiyo kwenye semina hii mtapata fursa ya kufahamu zaidi huduma hizo, lakini pia kujadiliana changamoto mbalimbali labda ambazo mnakumbana nazo ili TBS iweze kujipanga au kuweza kushughulikia changamoto hizo. Mabibi na mabwana, ili kutimiza majukumu kwa umma na kwenda sanjari na mikakati mingine ya kitaifa, TBS itaendelea kutoa semina kama hizi kwa wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali kwenda nje ya nchi, na tunaomba washiriki wote watambue mchango huu kwa kushiriki vyema wakati wote wa semina hii, ikiwa ni pamoja na usikivu, kuuliza maswali pamoja na kutoa maoni kuhusu mada mbalimbali zitakazotolewa wakati wa semina.
Bibi na bwana, napenda kumaliza kwa kutamka kwamba semina hii imefunguliwa rasmi.
Baadhi ya nchi kuzuia bidhaa zinazotokea Tanzania kwa madai ya kwamba hazina ubora, na sababu kubwa ilikuwa ni wasafirishaji wa bidhaa wanaotokea Tanzania kuzipeleka kule nje kabla hazijapitia kwenye mifumo ya upimaji wa ubora. Na kama mtakumbuka waandishi wa habari, mwaka mmoja au miaka miwili nyuma tuliwahi kupata changamoto na wenzetu wa Kenya kwenye upande wa bidhaa za mahindi. Lakini pia miaka kadhaa nyuma tuliwahi kupata changamoto kwenye bidhaa za samaki kwenye soko la Ulaya, na ndiyo maana shirika likaja na mpango wa kuwasaidia wasafirishaji, japo sio takwa la kisheria, ni takwa la hiari, kwa sababu anayedhibiti bidhaa inayoenda nje ni yule mpokeaji anayeipokea ile bidhaa akiwa na lengo la kuwalinda watu wake. Kwa hiyo tukaja na mpango wa kuwasaidia kuwezesha wafanyabiashara wetu wa Tanzania waweze kukidhi matakwa ya viwango vya masoko kule wanakopeleka. Na mtakumbuka serikali imekuwa ikifanya jitihada nyingi hasa kwenye kutafuta masoko nje ya nchi. Hivi karibuni kuna mikataba mbalimbali ambayo imesainiwa, ikiwemo mkataba wa kuuza bidhaa kama parachichi nchini Afrika Kusini, India, soko la Ulaya na kuna bidhaa nyingine ambazo serikali imesaini mikataba na serikali ya China kuziuza kule. Sasa wafanyabiashara wetu wanaweza wakashindwa au wakakosa fursa hiyo kwa sababu ya kutokupitia kwenye mifumo ya udhibiti ubora. Kwa hiyo tunawasisitiza na tunawaomba wafanyabiashara wanaosafirisha bidhaa nje ya nchi kabla hajapeleka, cha kwanza anapo negotiate ile biashara na mteja wake kule nje ya nchi, amuulize matakwa ya nchi husika inataka nini, bidhaa ziende zikiwa na ubora gani. Au kama anashindwa kupata hizo taarifa, sisi hapa tuna kituo kinachokusanya taarifa za matakwa ya nchi mbalimbali hapa TBS, tunaita National Inquiry Point. Anaweza akafika akapata taarifa sahihi za nini kinachotakiwa kabla hajaanza kusafirisha mizigo kwenda kule. Na baada ya hapo tunakuwa na utaratibu sasa wa kukagua na kuzipima zile bidhaa kulingana na matakwa ya nchi anakopeleka.